Steven Nzioka, KTN.
Shukran Nzioka kwa taarifa hiyo. Viongozi wa dini kutoka kaunti ya Nakuru wameanzisha mchakato wa kuhamasisha waumini na kutoa mwongozo wa vigezo ambavyo wanafaa kutumia katika kuchagua viongozi wa kisiasa. Katika kongamano la kwanza lililofanyika jijini Nakuru, wamesema kuwa katika uchaguzi ujao lazima kanisa itoe mwelekeo unaofaa kulingana na maadili ya mwaniaji, wala sio tu kwa maneno, ili kuepukana na lawama baada ya uchaguzi. Wamewataka wapiga kura kuwachagua viongozi ambao tayari wameonyesha uadilifu, uwajibikaji kwa jamii, uaminifu, uwazi na maono ya kuongoza taifa kwa ufanisi. Aidha, wamesema kuwa malalamishi ya Wakenya kuhusu utendakazi wa baadhi ya viongozi wa sasa ni kutokana na maamuzi yaliyofanywa bila kuchunguza viongozi zaidi ya maelezo yao binafsi.
Thank you for this opportunity.
Lengo letu ni kwamba wakati wa uchaguzi wa 2027 utakapofika, kila mmoja mwananchi wa Kenya wakiongozwa na kanisa, tutafanya value based selection, na yote ambaye value zake hazipelekani na maadili, huyo tutamuondoa katika uongozi. Ya kwanza ni mtu ambaye asiye na lawama, sio mwizi, sio mfisadi, sio muhuni, yeye ni mtumishi wa watu.
We are seeking a nation that is peaceful, that even during the election, when people are informed and educated, they are able to make the right decisions and choices without thinking that each person who has the liberty and the freedom to choose someone is an enemy.
Wakati tunafanya uamuzi unaofaa, hatutalia baadaye. Na ni vizuri sana kama kanisa tujue ya kwamba sisi kanisa tuko wengi na tuna uwezo, na hatutaki kutumia hiyo nafasi vibaya, na tunaambia wananchi ambaye tunaongoza, Wakristo ambaye tunaongoza, wakati huu tusitumie huu wakati vibaya, tuutumie vizuri. Tunaomba Kenya iendelee kuwa na amani, na pia tunaomba hata wale viongozi ambao wako katika uongozi, tafadhali tusilete hii mambo ambayo ni ya furugu.
Tume ya Uwiano na Utangamano Kitaifa NCIC imeeleza wasiwasi kuhusu kupanda kwa joto la